Aya, Bwana Yesu asifiwe. Na tumaini ya kwamba nyote mko salama, mnaendelea vizuri na karibuni sana katika neno letu la leo. Natamani kwanza tuombe Mungu kabla ya kuendelea. Bwana wetu Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, twashukuru Bwana kwa kutupa tena siku njema ambayo ni siku nzuri ya kukuabudu, ya kukuhimidi na ya kutangaza neno lako. Karibu Bwana, umiliki maneno haya tutakayoyaongea, uyauishe Bwana ili yapate uzima katika roho na nafsi za wana na binti zako. Twaomba nguvu zako zitutawale, twaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Malaika zako Bwana watande katika chumba hiki, maadamu tunafanya kipindi hiki pamoja na hawa watazamaji na wasikilizaji. Twaomba Baba utawale na utamalaki. Karibu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana. Yesu Kristo asifiwe. Nasema karibuni tena. Leo kama nilivyoahidi ni kwamba leo tutaongea pia swala nzito. Amen, amen. Swala nzito ambalo ni swala nyeti, na watumishi wa Mungu wamepata sana hili swali katika makanisa, na ni mmoja miongoni mwa maswali ambayo ni maswali ya kizee, maswali ya tangu zamani ambayo yalianza kabla hata Yesu hajazaliwa. Hili swala ambalo tutaongea leo ni moja miongoni mwa maswali mazito katika makanisa. Ni moja miongoni mwa maswali mazito ambayo yanasumbua wanadamu hapa chini ya jua. Kwa hiyo ninaomba sana mtazamaji uwe makini utakapokuwa ukisikiliza haya ambayo nitayaongea. Nitayaongea kulingana na neno la Mungu. Sitaongea lolote kulingana na akili zangu au kulingana na mawazo yangu mimi, hapana. Mimi nitakuja hapa nitakuletea neno. Sema amen. Nitakuletea neno la Bwana, neno la Mungu ambaye ni muumbaji wako wewe. Anataka uishije, utembeeje, ndilo ambalo nitakuletea leo. Kwa hiyo uwe makini, uwe chonjo ili kwamba uweze kuelewa somo hili. Amen, amen. Leo tunaongea kuhusu swala la ndoa na talaka. Swala nzito kweli kweli, swala nyeti ambalo wengi wamelipitia, ambalo linasumbua wengi katika makanisa, linasumbua wengi katika maisha ya kawaida, linasumbua wengi katika dunia ya leo. Ndoa na talaka. Basi ikiwa haujaoa, hili linakuhusu. Ikiwa umeshaolewa huko nyumbani, hili linakuhusu. Ikiwa umeshaoa wewe mwanaume, hili linakuhusu. Ikiwa umeshatalikiwa huko nyumbani, mume wako amekuacha, mke wako amekuacha, hili linakuhusu. Kwa hiyo hili linahusu tabaka zote za watu. Waseja linawahusu hili pia, ili kwamba muweze kujua wapi mnakokwenda. Sema amen. Kwa hiyo leo tutaongea kuhusu swala hili la ndoa na talaka. Hili kama nilivyosema, oh, asante. Nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Langi Stany. Langi Stany ndilo jina langu. Ndugu Langi basi, that is all. Yeah, ukitaka unaweka title, lakini mara nyingi sisi hatuna haja ya kuanza kuweka title au mwinjilisti Langi au mchungaji Langi au mwalimu Langi au okay, hatuna hiyo zoezi sana sana. Zoezi tulio nao sisi ni kuita mtu ndugu basi. Yeah. Kwa hiyo mimi naitwa ndugu Langi Stany, ni mtumishi wa Mungu tu na niko hapa Tanzania kwa leo, natoka DRC Congo, katika tarafa la Fizi, jimbo la Kivu ya Kusini, katika jiji la Baraka. Kwa hiyo ni hapo nyumbani kwa leo, niko hapa Tanzania kwa ajili tu ya kutangaza injili ya Yesu Kristo. Niafikiri ni huu ulikuwa mtindo tangu zamani. Watumishi wa Mungu walikuwa wakialikwa sehemu mbalimbali kwenda huku na kule kutangaza injili. Kwa hiyo ni kawaida ya maisha ya Wakristo, haswa watumishi wa Mungu, na ndio maana niko hapa Tanzania leo. Nafikiri mtaniwia radhi kwa Kiswahili changu, huenda si bora zaidi kama cha kwenu hapa Tanzania, sababu unajua sisi Kongo Kiswahili chetu sio kizuri sana sana. Ya, huenda kuna baadhi ya maneno ambayo sitatamka vizuri kama inavyostahili, kwa hiyo niwie radhi. Kiswahili changu ni cha Kongo na si kizuri sana.
Unajua Kongo pia kuna sehemu tofauti na Viswahili viko tofauti. Hiki ndio Kiswahili chetu. Ukienda Manyema kule wana kingine, ukienda Lubumbashi wana kingine, ukifika Kinshasa sasa ndo kuna ngoma ya Kiswahili huko. Wanasema Viswahili tofauti kulingana na mikoa tofauti. Kwa hiyo sisi wa Kivu ya Kusini hiki ndio cha kwetu. Hata na Kivu ya Kaskazini pia wanaongea Kiswahili kama ninavyoongea hapa. Kwa hiyo nitaomba radhi kwa maneno mabaya ambayo nitatamka kulingana na Kiswahili changu kibovu. Asanteni sana. Nimetangulia na kusema kwamba leo tutaongea swala nyeti sana ambalo ni swala mzito. Hili swala lilianza maswali tangu wakati wa Musa. Watu walimjia Musa, wakamuuliza Musa, vipi kuhusu habari ya ndoa na talaka? Kuna lile ambalo Musa aliwajibu. Hawakuridhika tu na kwa Musa. Yesu alipokuja, hili swala la ndoa na talaka likaleta tena maswali wakati wa Yesu. Watu wakamuuliza Yesu, ni vipi kuhusu ndoa na talaka? Yesu akajibu. Baadaye tena leo hili swala pia linaleta maswali mengi sana tena sana, swala la ndoa na talaka. Katika makanisa kuna vurugu kubwa, kuna vurugeni kubwa, kuna mchanganyiko mkubwa, yaani sijui kuhusu hili swala la ndoa na talaka. Ndio maana ndugu yangu, ninakuomba leo jaribu kuwa makini, ulifuatilie hili kwa kina, ili kwamba uelewe neno la Mungu linasemaje kuhusu swala nzima la ndoa na talaka. Na nimesema sitakuletea kingine mimi isipokuwa neno la Yesu, sababu hili neno ndio uzima wetu, hili neno ndio kiongozi wetu. Na imetabiriwa katika siku za leo kwamba kutakuwa njaa ya neno, njaa na kiu ya neno. Kwa hiyo siku za leo kumekuwa njaa na kiu ya neno. Ninapangilia kuna somo lingine ambalo nitaleta, silaha kubwa ya shetani dhidi ya watoto wa Mungu. Na katika somo hilo tutagundua ya kwamba silaha kubwa ya shetani dhidi ya watoto wa Mungu ni kuwafanya wasisikie neno. Sema amen. Sababu katika neno ndo kunalala majibu ya maswali yote. Katika neno ndo kunalala nguvu zote za Mungu. Katika neno ndo kunalala uungu wote wa Mungu uko katika neno. Kwa hiyo shetani akitaka kukufinya vizuri, atakufanya usipende neno. Sababu anajua ukilipenda neno na kuliamini na kulitii, utakuwa na uwezo wa kumshinda shetani. Sema amen. Kwa hiyo silaha pekee ya kumshinda shetani ni neno la Mungu. Ndio maana kila Mkristo lazima awe na njaa na hamu ya kutaka kusikia neno la Mungu. Amen, amen. Nafikiri na wewe pia una hiyo hamu. Basi tuanze na hili. Kwanza kabisa, mwanzo wa yote, Mungu hataki watu kuachana wakishaoana. Mungu hataki hilo. Ni hapo nataka nianzie kukuonyesha kwamba kwanza Mungu hataki watu kuachana. Mungu hataki talaka. Mungu anataka mkioana, aya basi mauti watenganishe. Naanza hapa na kusoma katika kitabu cha Malaki sura ya 2 na mstari wa 16. Malaki sura ya 2 mstari wa 16 inasoma hivi: maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatende kwa hiana. Amen, amen. Mungu hataki mme na mke kuachana. Hapana. Mkishaoana, mmeoana. Yaani pointi ya kwanza ni hiyo. Kwanza. Tutaongea mengi katika hili swala, lakini anza kwanza na kujua hivi, Mungu hataki mme na mke kuachana. Hebu nisome tena katika kitabu cha Marko. Marko sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 9. Marko sura ya 10, yes, mstari wa 5 hadi wa 9. Sikiliza hapa, inasema hivi. Marko 10 mstari wa 5 hadi wa 9, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu aliwaumba mwanamume na mwanamke. Kwa sababu hiyo mtu Atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Mungu anapounganisha kitu, mwanadamu yeyote hana ruksa ya kuja kukitenganisha. Ndio maana nimeona nianzie hapa na kuambia ya kwamba Mungu hataki talaka. Talaka sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Mungu anataka watu wakioana wadumu pamoja. Kwa hiyo kama umetaliki mke wako, jua kwamba talaka sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Naongeza mapenzi makamilifu ya Mungu, sababu Mungu ana mapenzi aina mbili. Mungu ana mapenzi makamilifu na mapenzi ya kuruhusia. Kwa hiyo talaka sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Nasoma katika kitabu cha Luka. Luka sura 16, Luka 16 na mstari wa 18. Sikiliza tena hapa, Luka 16 mstari wa 18, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi hapa: kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. This is the Bible. Huyu sio mimi, hii ni Biblia. Nataka tu nikuthibitishie kwamba Mungu hataki mtu kuacha mkewe. Sema amen. Kwa hiyo jambo la talaka, jambo la mtu kuoa na kuacha mke wake sio mapenzi ya Mungu, sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Yeye ndiye aliyeanzisha hili swala la ndoa alipoumba mwanadamu wa kwanza. Kwa hiyo wote walio na maswali kuhusu ndoa zao, na waomba karibieni, sikilizeni hiki. Nafikiri kitawasaidia na kitawapa majibu kuhusu matatizo yenu ya ndoa mlio nayo. Na ukiwa na swali lolote, uwe huru kuuliza. Andika hata comment hapo chini, waweza hata kunipigia simu moja kwa moja, waweza hata kunitafuta kwa njia nyingine ile, niko tayari kujibu maswali. Na zaidi ya yote, muone mchungaji wako wa mahali, pia anaweza akakusaidia zaidi kujibu maswali. Kuna wale ambao wako mbali na makanisa yao, hawana mawasiliano na wachungaji wao, basi waweza hata kunicontact mimi, niko tayari kujibu kwa hili ambalo nitaongea leo. Nimeanza na kuwaonyesha ya kwamba Mungu hataki mke na mume kuachana. Basi turudi basi katika historia ya ndoa. Historia ya ndoa ni kwamba Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa. Ndoa ni swala ambalo Mungu ameanza mwenyewe. Twende katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Sikiliza hapa. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Waseja, sikilizeni. Kukaa bila mwanamke si vema. Ni Mungu amesema hivyo, na Mungu anajua kwa nini si vema. Kwa hiyo Mungu aliumba Adamu na akaona si vema Adamu kukaa peke yake bila mke. Kwa hiyo unapokaa muda mrefu bila kuoa, sio mapenzi makamilifu ya Mungu pia. Najua utauliza hapo, mbona mapadiri, mbona wanafata mfano wa Paulo, mbona? Okay, tutafikia hapo, usiwe na shida. Ila tu kikubwa ya kwamba kukaa bila kuwa na mwanamke sio mapenzi makamilifu ya Mungu, sababu Mungu alisema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Ndio maana nilisema hivi katika swali ambalo tungeuliza huko mbele, kwa nini mtu anaoa? Moja ya jibu ya swali hilo, mtu anaoa mwanamke ili kwamba amsaidie. Ina maana wewe ukiwa msaidizi, ina maana kuna mfanyakazi kamili ambaye mwanamke anakuja kumsaidia. Sema amen. Na ukitazama vizuri ni kwamba mfanyakazi kabisa ni mwanaume. Sasa Mungu akamfanyia huyu mtu msaidizi wa kumsaidia. Ina maana mwanamke ni msaidizi wa mwanamume. Ni moja miongoni mwa sababu za mtu kuoa mwanamke. Kama ni kulima shamba, anayestahili kulima shamba ni mwanamume, ndiye mlimaji mkuu wa shamba. Sasa mwanamke anakuja kumsaidia kulima shamba.
Huo ni mfano tu. Tuseme kama ni kutafuta chakula nyumbani au kukizi mahitaji ya watoto, anayestahili kufanya hiyo ni mwanamume. Kwa hiyo mwanamke sasa anakuja kumsaidia kidogo tu kwa ajili ya hilo. Yes, tungali tu bado katika historia ya ndoa ili kwamba uelewe hili swala lilianzia wapi. Naendelea. Msaidizi wa kumfanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai jina alilokiita. Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina hayo kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Sema amen. Ina maana Mungu ndio maana tutasoma hapa Biblia katika swali letu, nani wa kustahili kuolewa? Mtu anaweza akaoe nani? Sio kila mwanamke unayeona barabarani anastahili kuolewa. Hapana. Unastahili kuoa mke wako ambaye alitoka katika ubavu wako. Na utajuaje huyo mwanamke aliyetoka katika ubavu wako? Mtu pekee ambaye ana uwezo wa kukupa mwanamke wako sio baba yako, sio mchungaji wako, sio mhubiri yeyote, sio mwinjilisti, sio nabii. Mtu pekee ambaye ana uwezo wa kukupa mke wako ni Mungu peke yako. Mungu peke yake ndiye aliye na huo uwezo, sababu ni yeye peke yake anajua. Kwa hiyo huyo Mungu anaweza akakufunulie, sababu Mungu yupo na akakuonyeshe mke wako ni fulani. Hili sio swala la ndoto kwamba nimeota Mungu amenipa fulani ndio mke wangu. Hapana. Swala la mke na mume ni swala linaomba umakini sana, na ni swala ambalo mara nyingi Mungu huja kuongea wazi wazi. Mkitaka mimi binafsi mtawapa hata mfano wangu jinsi gani Mungu alivyonipa mke wangu. Hivi sasa ni zaidi ya miaka 12, 13 hivi tangu nioe, na mpaka leo amani ni full full, tunaendelea salama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitujalia na tukajua jinsi ya kumuomba Mungu na Mungu akatuongoza. Kwa hiyo mtu pekee awezaye kupatia mwanadamu mwanamke si mwingine, ni Mungu peke yake, peke yake. Only God can give you your wife. Otherwise utaenda pabaya, na hapo ni chanzo cha vurugu. Ndo chanzo cha matatizo, ndo chanzo cha shida. Amen. Wacha nirudi tuendelee hapa. Biblia inaendelea inasema ya kwamba na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, na watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ndoa ya kwanza ambayo Mungu mwenyewe alianzisha. Sema amen. Hii ndio ilikuwa ndoa ya kwanza kabisa ambayo Mungu mwenyewe alianzisha. Mungu alipoanzisha ndoa, alifanya mtu mke na mtu mume. Mungu hakufanya mme na wanawake watatu. Mungu hakufanya mke na wanaume watano. Mungu alifanya mke mmoja na mume mmoja. Huu ndio ukweli. Jamani, tuongee kweli kabisa. Ijalishi kwamba kuna nini au nini, lakini tuongee kweli kulingana na neno la Mungu. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume na akawaambia kaeni pamoja, mdumu katika amani. Sema amen. Kwa hiyo mwanzilishi wa ndoa sio serikali. Mwanzilishi wa ndoa sio nabii, sio mchungaji, sio mwinjilisti. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu peke yake, na ni mapenzi ya Mungu mwanamume na mwanamke waoane, wakae pamoja. Sema amen. Kwa malengo kama nilivyosema, lengo la kwanza kusaidiana. Lengo la pili kwa ajili ya kuridhisha tamaa ya kimwili kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Lengo la pili au shabaha ya pili ya kuoana ni kwa ajili ya kuridhisha tamaa ya kimwili. Na lengo la tatu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ni kwa ajili ya kuzaa watoto. Kwa hiyo hizo ndizo shabaha tatu muhimu haswa za mtu kuoa mwanamke. Ya kwanza kwa kusaidiana, ya pili kwa ajili ya kuridhisha tamaa ya kimwili, ya tatu kwa ajili ya kuzaa watoto. Ndio maana katika Biblia Wakristo wote walioamini Mungu hakuna aliyefariki bila mtoto. Hakuna. Kuna waliofanya muda mrefu bila kuzaa, lakini mwishowe walizaa. Na mimi pia naamini hivyo hadi leo, sababu Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Hakuna Mkristo ambaye anakufa bila kuzaa. Kila aliyeamini Bwana Yesu Kristo vizuri, mwishowe anazaa mtoto, sababu ni moja miongoni mwa shabaha kubwa za watu kuoana. Najua mimi moja ndugu yangu alifanya miaka 12 bila mtoto, lakini mimi nikamwambia hivi, utazaa. Yaani ni lazima uzae. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyesema tuzae, na wewe ni Mkristo unaamini Mungu, kwa hiyo utazaa tu. Mwaka wa 13 akapata mtoto. Leo hii ana mtoto. Amen, amen. Kwa hiyo na wewe kama ni Mkristo na umeshafanya miaka mingi haujazaa, na kuambia uwe na imani, utapata mtoto tu. Na usiachane na mke wako au na mme wako. Wewe kaa na mme wako na mme wako, nyinyi wawili, mke na mme, mtapata mtoto tu. Kikubwa ni kwamba dumuni katika Ukristo basi. Kwa hiyo ili swala la ndoa likaendelea likaendelea. Tunaingia sasa hapa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ili kwamba uone jinsi gani ili swala lilivyoendelea likafika mpaka kwa Musa. Kumbukumbu la Torati sura ya 24, sura ya 24. Kama nilivyokuambia, hili lilikuwa swala nyeti, na mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Sema amen. Mungu aliwaumba akawaambia wakae pamoja. Mungu aliwaumba akawaambia wakae pamoja, wazae watoto. Sasa ilipofika katika Kumbukumbu la Torati sura ya 24, watu wakamwendea Musa. Musa, tufanyeje? Sababu katika kuishi pamoja mwanamke na mwanamume lazima kuna matatizo, kuna ugomvi, kuna shida, kuna magumu, kuna mambo mengi. Huyu anatukana huyu, kuna yule anatukana yule. Sikiliza jibu ya Musa kwa maswali aliyoletewa na watu. Jibu ya Musa ni hii. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza. Musa anasema hivi: mtu akisha kutua mke kwa kumuoa, asipopata kibali machoni pake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawe mke wa mtu mwingine. Na huyu mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe na mumewe wa sasa aliyemtwaa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiite dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Kwa hiyo kwa maswali yaliyokuja kwa Musa, wanaume walipopata matatizo mengi kwa wanawake, wanaume walipoona mbona wanawake hawatutii, wakati neno la Mungu kabisa linasema ya kwamba mwanamume, sababu kuna wanawake wa tabia mbaya. Amen, amen. Nataka ili niache nalionyesha pia hapa kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Yes, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kumrazi. Sikiliza hapa, sura ya 3 naanza kwenye mstari wa kwanza. Sura ya 3, Mwanzo sura ya 3. Naanza kwenye mstari wa ngapi hapa? Nitasoma parefu hapa. Yes. Acha nisome 16. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Sikiliza hapa. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto. Baada ya wao kukosea, Baada ya Mungu kuambia wakae pamoja, mwanamke akadanganywa na nyoka, akakosea, akala tunda. Nafikiri kuna siku pia tutaongea kuhusu hilo tunda kama lilikuwa tunda gani. Kwa hiyo mwanamke alipokosea akala tunda, akajikuta yuko uchi. Mungu akaanza kuwaita, wakaanza kutoa maelezo mbele za Mungu. Walipomaliza kutoa maelezo, laana zikaanza kuanguka, dhambi na adhabu yake. Kama ujuavyo, kila dhambi na adhabu yake. Kwa hiyo adhabu ya mwanamke ilikuwa hii. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto. Ndio maana leo wanawake wote wanazaa kwa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi waliofanya katika shamba la Edeni. Sema amen. Mwanaume hakukosea. Biblia ndio inasema mwanaume hakukosea katika shamba la Edeni. Aliyekosea ni mwanamke kwa kusikiliza mahubiri ya nyoka. Hata hivyo, hamu yako itakuwa kwa mumeo, hamu ya mwanamke iko kwa mumewe, naye atakutawala. Sema amen. Kwa hiyo mwanamke yeyote ndani ya ndoa anatawaliwa na mmewe. Hiyo ni neno la Mungu, halipingiki hilo. Na hatuwezi tukafanya hivi. We have to go straight. Mama, umeolewa na mmeo, kubali kutawaliwa. Usipokubali mme wako kukutawala, yaani auheshimu neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa umeolewa na mmeo, ujue kwamba mme wako atakutawala. Kwa hiyo kila mwanamume ndani ya ndoa lazima atawale mkewe. Hiyo ni neno la Mungu. Na kila mwanamume anayekubali kutawaliwa na mkewe ndani ya ndoa, huyo mwanamume akifa ataenda kuzimu, sababu sio mwanamume kamili. Na kukubali kutawaliwa na mmeo ndiyo ishara ya kwamba wewe ni mke wake. Sababu usipokuwa mke wake hautakubali mme wako akutawale. Haijalishi mama unafanya kazi gani. Yani, I don't care which kind of job do you have. Uwe ni waziri, uwe ni nani, uwe ni nani, I don't care. Mbele ya mme wako lazima ukubali kutawaliwa. Uwe chini ya miliki ya mme wako. Sema amen. Hili ndilo neno la Mungu. Nakumbuka rafiki zangu wa Katolika ndio wanasemaga hivyo, hili ndilo neno la Bwana. Kwa hiyo hili ndilo neno la Mungu, hili ndio uzima wetu. Kwa hiyo ni kukubali kutawaliwa kwa vyovyote vile. Sasa tutaliongea vizuri baadaye hili pia. Huu utawala wa mwanaume sio kufanya wewe kuwa dikteta, sio kufanya wewe kumtesa mke wako. Hapana. Ni kutawala mke wako kulingana na neno la Mungu. Ina maana si kwamba eti wewe huko mtawala sasa utaambia mke wako nenda ukaibe na akubali kuiba. Hapana. Huwezi ukawe mtawala kinyume ya neno, sababu madaraka ya kutawala umepewa na Mungu. Kumbuka mwanamume na mwanamke walipoumbwa katika shamba la Edeni, hapakuwa aliyekuwa mtawala wa mwingine. Ni baada ya kosa sasa, mwanamke alipokosea, ndipo Mungu akampa mwanamume mamlaka ya kumtawala mwanamke. Ina maana mimi kama mimi hapa, mke wangu anaitwa Furaha, mimi ndiye mtawala pale, mimi ndio kichwa, mimi ndio kiongozi pale. Kwa hiyo neno langu ndio amri ya mwisho katika ndoa yangu. Amen. Na mwanamume pia unayenisikiliza, kama mke wako anakutawala, ukifa utaenda kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu uko kinyume ya neno la Mungu. Lazima ukubali kutawaliwa mama, na mwanamume lazima ukubali kutawala. Yaani hilo ndilo neno la Mungu na hatuwezi kukwepa. Kwa hiyo sasa, katika nyakati za Musa, wanawake wengi wakawa wanakataa kutawaliwa. Ndio pale sasa tukasoma katika Kumbukumbu la Torati sura 24 mstari wa kwanza hadi wa 4, Musa akawapa ruksa ya kwamba mwanamke akifanya maovu amwandikie barua ya talaka na ampe huyo mwanamke barua ya talaka na aende nayo kwako, na huyo mwanaume ana ruhusa ya kuoa. Unasikia huko alichofanya Musa? Kwa hiyo Musa akatoa hiyo ruksa kwa wanaume kufukuza wake zao kulingana na makosa walioyafanya kwa kuwaandikia barua ya talaka. Kwa hiyo hii ruksa ya Musa ikawa kama vile imevunja kidogo au imeenda kidogo na neno alilolisema Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16.
Pale alipoambia mwanamke na mwanaume wakae pamoja. Kwa hiyo alipokuja Yesu pia swali hili hili sema amen. Alipokuja Yesu pia swali hili hili likaleta tena maswali. Tena watu wakamwendea Yesu. Wakamuuliza tena swali hili hili ambalo walimuuliza. Wakamuuliza, wakamwambia, mbona Musa alituruhusu tuwape wake zetu? Amen. Tuwape wake zetu talaka. Mbona Musa alituruhusu tuwape wake zetu talaka? Sasa wewe unasema aje? Na natamani tusome hapo kwanza. Tusome kwanza katika kitabu cha Mathayo. Twende kwanza katika kitabu cha Mathayo. Yes, Mathayo sura ya 19. Yeah. Twende Mathayo sura 19, tusome kwanza hapo. Mathayo 19. Mathayo 19, 19 mstari wa 3. Tutaanza kwenye mstari wa 3. Sikiliza sasa hapa. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yoyote? Okay. Hili ndilo swali ambao Mafarisayo walimwendea Yesu na wakamuuliza. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mwanamume na mwanamke? Yesu akawarudisha katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Hakuwarudisha katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, 24 1 hadi 4. Tazama vizuri hapo, sababu tayari kuna sheria mbili. Sheria ya kwanza aliyoianzisha Mungu katika kitabu cha Mwanzo alipoumba Adamu na Hawa, na sheria ya pili aliyoianzisha Musa katika Kumbukumbu la Torati baada ya kupata malalamiko mengi kutoka kwa wanaume. Kwa hiyo Yesu alipofika pia, wale wale waliotii sheria ya Musa wakamjia Yesu, wakamuuliza swali hili hili la ndoa. Ndio maana nimesema hili ni swala nyeti. Wakamuuliza Yesu hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjibu, wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yoyote? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mwanamume na mwanamke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamuacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Mtu atamuacha mumewe na mkewe. Kwa hiyo kuwa na wake zaidi ya mmoja sio mapenzi makamilifu ya Mungu, sababu Mungu hapa tumesoma katika kitabu cha Mwanzo jinsi aliumba mtu mke mtu mume, na tuko pia katika kitabu cha Mathayo sura 19 kuanza mstari wa 3 kushuka. Yesu ana quote, anarudia lile lile ambalo Mungu alianza katika Mwanzo. Sema amen. Mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo mwanadamu yeyote, mwanaume yeyote anatolewa ubavu mmoja tu, sio mbavu mbili. Sema amen. Kwa hiyo ule ubavu mmoja ambao Mungu aliotoa ndio ambao Mungu akafanya mke wako kupitia ubavu huo. Kwa hiyo unapokuwa na wanawake wawili na kuhakikishia kwamba unaishi na mwingine ambaye si mke wako, ni mke wa mtu mwingine. Sasa watu leo wanakaa wengi katika ndoa na wake wasiokuwa wa kwao. Kwa hiyo anayejua tu mke wako ni nani ni Mungu peke yake. Peke yake. Sababu hakuna mwingine anaweza akajua hilo, hakuna. Mchungaji wako hawezi akajua, askofu wako hawezi akajua mke wako. Mungu aliyetoa ubavu ndiye anayejua mke wako ni nani. Ndio maana Biblia imesema hivi katika kitabu cha Mithali kwamba urithi, mali, manyumba unaweza ukapate kwa baba, lakini mke mwema anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu peke yake aliye na uwezo wa kukupa mke basi, sio shehe, hapana. Kwa hiyo ukiwa na wawili, na kuhakikishia hao wawili kuna mmoja ni wa kwako na mwingine ni wa mtu mwingine. Kwa hiyo utafanya mtu mwingine aoe mke asiyekuwa wa kwake, kwa sababu wewe umeshachukua. Yaani Mungu alipotumba aliumba kila mtu na mke wake tayari. Ukiumbwa ni mwanamume, ujue tayari mke wako yuko hapa duniani. Kama wewe uko hapa sijui Kigoma au Dar es Salaam au Mwanza, ujue mke wako yupo tu, kama yuko Kongo, kama yuko Zambia, lakini yupo tu kwa ajili yako. Mambo ya Mungu sio mambo ya bahati nasibu. Mungu alishamaliza mambo yote tangu zamani. Kila kitu amekimaliza. Inabidi tu kutembea katika njia zake na kutimiza mapenzi yake, na utafanya kama Mungu alivyofanya. Ndio maana vijana, nisimame hapa kidogo niambie vijana, mwanamke wako, kujua mke wako, Kuoa mke wako sio swala la kukutana sokoni na kumwambia nakupenda nakupenda tuoane, mnaoana. Huo ni ujinga wa hali ya juu. Kama bado unafanya hivyo, huo ni ujinga wa hali ya juu. Kwa kujua mke wako ni nani, nenda kwenye magoti, omba Mungu, uliza Mungu, Mungu atakujibu. Mungu atakujibu. Uliza Mungu, mke wangu ni nani? Mungu, nataka nihoe, naomba uniambie mke wangu ni nani. Na Mungu yuko tayari kukuambia mke wako ni fulani. Mimi mwenyewe nina mfano huo. Nilipotamani kuoa, nilienda kwenye magoti nikaomba kwa wiki mbili. Sema amen. Wiki mbili niko kwenye magoti, na mwishowe Mungu akaja akaniambia mke wako ni huyu. Na hivi live Mungu akaja kabisa, akaja kabisa akaniambia mke wako ni huyu. Kwa hiyo swala mzima la kupata mke au mume ni swala la kuenda kwenye magoti, sio swala la kuambiliwa na mtu. Okay, naendelea hapa basi. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Unaona sasa hapo, hawa watu wakauliza Yesu, kama Yesu umesema hivyo, mbona Musa katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 4, mbona Musa alituruhusu kumpa huyo mwanamke talaka na kumwacha? Sikiliza jibu ya Yesu hapa. Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu. Kwamba Musa kama alifanya hivyo ilikuwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Sema amen. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Musa kama alifanya vile ilikuwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu tu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, sema amen, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Sikiliza vizuri hapa. Kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa tu kwa sababu ya uasherati. Narudilia. Nami nawaambieni ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoe mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Swala la ndoa hili sio swala rahisi hili, eh? Yaani ukiacha mke wako ukaende ukaoe mwingine, wewe ni mzinifu mbele za Mungu. Lakini una sababu moja tu ambayo unaweza ukaache mke wako na ukaoe mwingine na ukawe halali mbele za Mungu, ni sababu ya uasherati. Sasa uasherati ni nini na uzinzi ni nini? Sababu inabidi kuelewa vizuri neno. Sema amen. Watu wengi leo wanaingia katika vurugu, matatizo mengi, shida magumu. Unajua mimi nimekaa chini kuongea na watu wengi. Sisi tunaongea na watu wengi na wengi wanaleta matatizo yao ya ndoa nini. Unaposikiliza unakuta kweli leo kuna haja ya kuletea watu neno la Mungu, sababu siri yote ya Mungu inalala katika neno lake. Maisha ya hapa chini ya jua ukitaka kuyaishi vizuri, ishi kulingana na neno la Mungu basi. Watu wanafukuza wanawake ovyo na kuoa ovyo. Unaona huyu anafukuza mwanamke, anaenda hoa mwingine aliyefukuzwa katika ndoa nyingine, anachukua huyo, na huyu naye aliyefukuzwa naye anakwenda anaolewa na mwanaume mwingine aliyefukuza mwanamke mwingine. Yaani ni vurugu, vurugu, vurugeni. Dunia inaishi katika vurugu. Sababu ni moja tu ambayo inaweza ikakufanya ufukuze mke wako, ni sababu ya uasherati. Sasa uasherati ni nini? Uasherati ni mwanamke ambaye hajaolewa, mseja, akafanya tendo la ndoa na asiyekuwa mme wake. Yaani mwanamke bado yuko kwao nyumbani, akafanya tendo la ndoa na mwanamume mwingine au na mwanamume yeyote yule. Huo ndio unaitwa uasherati. Nafikiri nyinyi ni Waswahili kuliko mimi. Mimi ni Mkongomani, nyinyi wa Tanzania. Nyinyi au Wagenda, Waganda au wa Kenya, mnajua sana Kiswahili kuliko hata sisi Wakongomani. Lakini katika lugha ya Kifaransa sisi ambao tunajua zaidi inasema hapo fornication. Kwa hiyo ni kufanya tendo la ndoa bado ukiwa ungali kwenu. Maana yake nini sasa? Yesu alitaka kusema nini hapa? Unapochumbia binti, Nifuate vizuri hapa. Unaambia binti nakupenda, nakupenda. Huyu binti ambaye umechumbia, kabla hamjafanya ndoa, kabla hamjapeana nadhiri, lazima atengeneze maisha yake yote kwako. Yaani kama alitembea na wanaume wengine kabla hamjafanya nadhiri. Sababu ninawahakikishia hivi, ndoa inaanza mnapopeana nadhiri wewe na binti. Nakupenda, nakupenda, utakuwa mama wa watoto wangu, utakuwa baba. Hapo moja kwa moja mbele za Mungu mmekuwa mume na mke automatically. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 na kushuka, ukiona jinsi gani Yesu alivyozaliwa, walikuwa wachumba Maria na Yusufu. Lakini malaika alivyokuja kutoka mbinguni alimwambia Yusufu, usiache kuchukua Maria mkeo. Na wakati walikuwa bado wangali wachumba na walikuwa bado hawajakaribiana, lakini mbinguni walijua Maria ni mke wa Yusufu. Do you see? Kwa hiyo mnapochumbiana moja kwa moja mbele za Mungu mmekuwa mme na mke. Kwa hiyo kabla hamjachumbiana inabidi kila mtu asafishe maisha yake kwa mwenzake. Mwanamke akwambie nakupenda mme wangu, lakini kabla haujaja kunichumbia nilitembea na Asumani, nikatembea na Msafiri, nikatembea na fulani. Hawa wanaume wote aliotembea nao lazima wataje mbele zako. Na dhambi ya uzinzi inatengenezwaje? Tutaliona ile katika Biblia. Inabidi muende na huyo mwanamke wako kwa kila mwanamume aliyezini naye, kama wako hapo. Huyo mwanamke atengeneze mbele ya ule mwanamume na mbele yako. Yaani ambie ule mwanamume hivi, wewe nilizini na wewe, naomba unisamehe. Mchumba wangu we, huyu ndio niliyezini naye, unisamehe. Anasema okay, nakusamea, twende kwa mwingine. Mnaenda kwa mwingine. Tutasoma katika Biblia jinsi gani dhambi ya uzinzi inatengenezwa. Ndio maana uzinzi ni jambo nzito sana. Usifikiri unazini tu eti unafanya fanya raha. Wewe litakugharimu hilo. Litakugharimu hilo, sio mzaha na kitu ya uzinzi. Mnaenda kwa mwingine hivyo, kwa mwingine hivyo. Okay, kwa mfano hawapo, wako mbali. Kama kuna uwezekano wa kuwaita kwenye simu, waite kwenye simu. Basi kwa mfano wameshafariki wala hawapo wala hawapatikani kwa simu, basi nendeni kwenye magoti, wewe na mchumba wako. Na kama umeoa mwanamke bikira, Mungu akubariki. Sasa nyinyi mabinti, hamna ruhusa ya kufanya uzinzi kabla haujaolewa kwako nyumbani na mme wako. Sasa leo wanawake wanafanya uzinzi hovyo. Unakuta katoto bado kana miaka 18 kaisha juana na wanaume 20, 10. Kizazi hiki kimekufa. Na ndio maana sisi kama watumishi wa Mungu sema amen, ambao Mungu ametupa kazi hii ya kuletea wanadamu neno lake, tunatafuta all possible opportunities ambapo tutatoa hili neno kwa watu waweze kulielewa. Makanisani kwetu tu haitoshi. Kwa mfano sisi kanisa letu ni kama watu 500 tu, kama watu 500, 600. Sasa imagine dunia kubwa kama hii, kila siku nahubiri tu watu 500, bado haitoshi. Inabidi pia nije hata Kigoma hapa, nije hapa Tanzania, nitoe hili neno watu wajue maana ya neno la Mungu, sababu moja ya siku zijazo hili neno litatuhukumu. Narudilia mabinti, kama umefanya uzinzi na wewe haujaolewa, umelala na mwanamume yeyote na wewe haujaolewa, ujue laana iko juu yako hata uishi miaka 10. Believe me, unaweza usikubali kwa sasa, lakini laana iko juu yako. Jinsi uliharibu ubikira wako kwa mwanaume ambaye si mume wako. Dada yangu, unanitazama kupitia hiyo television, lakini nikuhakikishie mbele za Mungu una laana kubwa. Na hilo swala hilo, wakati utakapochumbiwa na mme wako, kabla hamjaunganishwa ndoa kanisani, lazima utubu na upatie mme wako orodha ya wanaume wote uliotembea nao, na uende wewe na huyo mchumba wako kwa wanaume hao. Usipofanya hivyo, ukidanganya au ukiweka madawa ya kuwa bikira au ukaenda kufanyiwa upasuaji ili uwe bikira, baada ya miaka 10, hata kama mna watoto 20, ukija sasa kuambia mme wako, mme wangu naomba unisamehe, unajua tulipochumbiana nilificha ficha tu, lakini tayari nilikuwa nimeshatembea na wanaume watatu. Biblia inasema ana ruksa ya kukufukuza na kukuambia toka, nenda kwenu, na akaoe mwingine, na utakuwa halali mbele za Mungu. Ndiyo sababu pekee hiyo inaweza ikafanye mwanamume afukuze mwanamke, ni kama mwanamke alifanya uasherati. Narudilia tena sasa hapa, Yesu alisema hivi, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Huo ndio uasherati, kufanya tendo la ndoa Na wewe haujaolewa. Na hata mkiwa katika uchumba hamna ruksa ya kugusana. Mkigusana katika uchumba hakuna mchungaji anaweza unganisha hiyo ndoa. Kila mchungaji atakwambia hiyo ndoa sio, hao wameshaharibika. Kwa hiyo kwa mabinti kwanza, upande wa mabinti ni baraka kubwa sana kuchunga ubikira wako, uolewe ukiwa bikira. Mimi kanisani kwetu, ikiwa binti sio bikira, Sikiliza vizuri hapa. Yaani binti amejivuruga vuruga tu, amelalalala na wanaume hovyo, sijui umalaya nini. Alafu anakuja, naomba mniodheshe. Na usiposema kweli hiyo mbele ya mme wako, na mme wako akubali kukusamea, sababu hata hivyo pia ana ruksa mme wako ya kusema kwa jinsi umeshajichafua. Sababu yawezekana mme wako awe kuhani, na hairuhusiwi sisi watumishi wa Mungu kuoa mwanamke aliyeguswa na mwanaume mwingine. It's impossible. Mungu anakataa hiyo. Tangu Agano la Kale mpaka sasa, Mungu anakataa mtumishi wake kuoa mwanamke aliyeguswa na mwanaume mwingine. It's impossible. Haiwezekani kwa mtumishi. Sasa yawezekana huyu aliyekuchumbia atakuwa mtumishi wa Mungu kesho. Kwa hiyo mwanaume ana ruksa ya kukwambia kwa jinsi hauko bikira, na kataa, sitakuoa. Okay, kwa mfano akikusamea, anasema ndiyo nakusamea, basi na utulie katika nyumba yako na uwe na adabu kwa mmeo na usifanye tendo hilo tena. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia fupi ya swala nzima la ndoa lilivyoanza na lilivyoleta maswali, kwanza kwa Mungu mwenyewe, likaleta maswali kwa Musa na likaleta maswali pia kwa Yesu. Sema amen. Hilo swala liliendelea hivyo, na aliyeanzisha ndoa ya kwanza si mwingine ni Bwana Yesu Kristo. Sasa mnapooana mnaunganishwa, mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa ndoa, mnakuwa mme na mke. Chini ya madhabahu mchungaji anawaweka wakfu kuwa mme na mke. Si vibaya kwenda serikalini, sababu tunalazimishwa kutii serikali kulingana na neno la Mungu ambalo linasema tutii wenye madaraka, lakini tutatii madaraka yote kama yako sawasawa na neno la Mungu. Kwa mfano, serikali yangu ya Kongo ikiniambia watu wote mgeuke kuwa wezi, mwanze kuiba, hayo madaraka siwezi kuyatii. Kwa nini? Kwa sababu yako kinyume ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunatii madaraka yote yaliyo sawa sawa na neno la Mungu. Tunajua haya maisha siku moja yatatoka, yatatuacha siku zote. Miongoni mwetu hapa wanaosikiliza hii video leo hakuna atakayeishi miaka 200. Kwa hiyo one day one time you will go, you will move away from this world. Sasa ukienda utaenda wapi? Na huko tunakokwenda huko litakalotuhukumu ni neno. Mungu, sikiliza ndugu yangu, nilikuwa na kijana mmoja ambaye ni Muislamu jana, akaja kuomba baadhi ya mashauri kwangu. Nikamwambia sikiliza, Mungu hata hukumu watu kulingana na dini lao. Hapana. Mungu hata hukumu mtu sababu ni Muislamu au sababu ni Mkristo au sababu ni Mpentekoste au sababu ni hapana. Mungu hajui hayo majina ya madini. Hivi Yesu alivyokuwa hapa alikuwa anaingia kanisa gani? Alikuwa anaingia wapi? Alikuwa anaingia TKT, nasikia siko na kanisa TKT. Nini hiyo? KKT. Yesu alikuwa anaingia KKT. Yesu alikuwa anaingia Katoliki. Alikuwa anaingia wapi? Mungu hata hukumu kulingana na katiba ya dini fulani. Mungu wanadamu wote atawahukumu kulingana na neno lake. Full stop. Ndio maana sisi kazi tulio nayo kama watumishi wa Mungu, hatuji hapa kukuambia ingia katika kanisa fulani. No, that is not our business. The only thing we are here is to tell you ishi kulingana na neno la Mungu. Basi uwe Mkristo. Lakini pia Biblia inasema msikose kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Kwa hiyo kukusanyika pia ni neno la Mungu, lakini kikubwa kuliko yote, ishi kulingana na neno la Mungu. Ukifa leo sababu tutakufa tu, unajua hatuwezi kukwepa hili, lazima tutakufa one day one time, sote tutakufa. Na mimi mwenyewe hapa nitakufa, na wewe unayesikiliza utakufa. Uwe binti utakufa, uwe kijana utakufa, uwe na pesa utakufa, uwe rais utakufa. Yaani utakufa tu kwa vyovyote vile. Na kwa taarifa yako hautaishi miaka 300, utakufa tu. Yaani haya yote tunayoyakuta hapa tutayaacha siku moja. Ndio maana tunaletea watu neno, because tuna mahali ambapo tunaelekea. Ukifa leo, Kitakachokuhukumu sio mchungaji wako. Ndio maana mchungaji wako akikwambia jambo lenye kuwa kinyume ya neno, usikubali. Usikubali, usikubali kamwe. Sababu gani? Sababu huyu mchungaji yeye na uchungaji wake mtaachana hapa duniani, basi full stop. Kwa hiyo ukifa leo ni neno la Mungu. Hili neno unaloliona hapa, ile ambalo ninakusomea hapa, ndilo ambalo litakuwa mbele yako, na watakuhukumu kulingana na hili hili. Watakwambia, mbona neno lilifanya hivi, kwa nini wewe ulifanya hivi? Mbona neno lilisema kuoa mwanamke mmoja, kwa nini wewe ulioa wanawake wawili? Ndio swali utaulizwa. Na nikwambie, ukifa hakuna tena neema juu yako, hakuna msamaha. Haya mambo ya nisamehe na unasamehewa ni ya hapa duniani. Ukitoka duniani, boom, full stop, hakuna wa kukusamea tena, hakuna. Kwa hiyo kule ni sheria ya neno la Mungu. Ndio maana tunarudisha watu, ndio maana tunaambia wanadamu, sababu Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Mungu anapenda sote turithi uzima wa milele. Tuishi kulingana na neno la Mungu. Sema amen. Dumu maisha yako. Maisha ya chini ya jua hayana kitu. Haya maisha ni ubatili mtupu. Hata ujenge magorofa, hata ujenge nini, bila hivyo ni bure. Mimi sisemi hivi eti sababu mimi binafsi nina nyumba ya gorofa ambayo ninayo kwangu. Kwa hiyo na mimi pia nimejenga nyumba nzuri ya gorofa. Lakini nikwambie kitu kimoja, hata ujenge manyumba ya magorofa, hata ufanye nini, hata uende wapi, bila neno la Mungu ni bure. Kwa nini? Kwa sababu siku moja haya mambo yote utayaacha. Utayaacha ndugu yangu. Hata uwe na mandege kiasi gani. Sikatai mtu kuwa na ndege. Hata kama binafsi sina ndege, lakini sikatai mtu kuwa na ndege. Unaweza ukawe na ndege, ni vizuri. Lakini hiyo ndege haitakuokoa. Utapanda hiyo ndege unaenda huku na kule, lakini hata uwe na hiyo ndege siku moja utaiacha. Haya mambo yote ya dunia tutayaacha ndugu zangu. Usivurugike na haya, rudi kwenye neno la Mungu. Rudi hapa kwenye neno, ishi kulingana na neno. Na unajua kitu gani ambacho shetani huwaga anafanya siku zote? Siku zote shetani anafanya mwanadamu asisikie neno, sababu anajua ukisikia neno una nguvu za kumshinda shetani. Ndio maana shetani anavuruga wanadamu wasisikie neno la Mungu ili wasiwe na nguvu za kumshinda yeye. Amen, amen. Kwa hiyo mama yangu, binti ambaye haujaolewa, ninakupenda, ninakuthamini, lakini lazima nikwambie ukweli, kwa sababu nisipokuambia ukweli utasema hili sikujua. Ukweli ni huo. Kwanza, hauna ruksa ya kufanya uzinzi. Kaa hivyo jinsi ulivyo. Utasema, oh, nikikaa siku nyingi madaktari walisema nitagonjwa. Hakuna ugonjwa hata mmoja. Hatufanye miaka 20 bila kujamiana, hakuna ugonjwa hata mmoja. Sema amen. Na mvulana pia ni wewe hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Hatufanye miaka 30 bila kujua mwanamke, hakuna ugonjwa hata mmoja. Utaruhusika tu kujamiana pale utakapoolewa wala pale utakapooa. Na wewe ambaye umeshaoa, hakuna Biblia ambayo inakuruhusu uende utoke nje ya ndoa yako. Kwa hiyo kama umetoka nje ya ndoa yako, kwa mfano, hebu niongee hapa kabla sijaendelea. Mwanamume umeshaoa, una mke wako na watoto, alafu una mwanamke mwingine nje, unaenda nje ya ndoa. Hey, ndugu yangu, unafanya dhambi kubwa. Yaani ni kwa sababu haujui tu, lakini unafanya dhambi kubwa kubwa sana ambayo itavuruga maisha yako yote na ambayo utajutia kuifanya. Na mwanamke naye pia ni hivyo hivyo. Kama umeishaolewa, hauna ruksa ya kutoka nje ya ndoa. Jamani, tuishi kulingana na neno. Sasa ni kama nimeshatoka nje ya ndoa nitafanyaje? Sikiliza basi, utaratibu ni mdogo sana, ni huu. Kama umetoka nje ya ndoa yako, utaratibu ni ule kama nilivyoeleza mbele. Nenda kwa mke wako. Kama ni mwanaume, nenda kwa mke wako, ambia mke wangu tu nataka tuongee. Okay. Mwambie mke wangu, nimekuita, nimekosea Mungu. Nimekosea Mungu na nimesikia nimekosa amani. Na hiki ndio chanzo cha matatizo mengi katika ndoa za watu. Let me tell you, ukiishi vizuri kulingana na neno, Mungu atakubariki. Mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia ndugu yangu, una matatizo wewe ya kiroho ambayo yanasababisha maisha yawe magumu. Mtu anaishi anakosa hata pesa za kununua chakula. Sasa unaona hayo ni maisha tena? Hana hata pesa za kununua dagaa za kula na watoto. Nikamwambia sasa hiyo mbona ni mbaya sana? Unakosaje pesa za kununua chakula bwana?
Lakini sasa alipoongea zaidi nikaja kugundua kumbe amejivuruga mwenyewe, na Mungu hawezi kukubariki kama hauishi neno lake. Kwa hiyo unapojivuruga wewe mwenyewe utapata taabu na shida, na hayo ni madhara ya kujivuruga kwako. Acha uzinzi, acha uasherati. Ita mke wako, ambia mke wako, mke wangu, nataka nitengeneze maisha yangu. Nimekosea Mungu na nimekukosea wewe. Nimefanya uzinzi na mwanamke mwingine ambayo sio mke wangu. Kwa hiyo mke wangu, naomba unisamehe. Baadaye chukua mke wako, nenda kwa mwanamke uliyezini naye, nyinyi watatu. Usiite wewe ule mwanamke aishaolewa, usiite mme wake wa ule mwanamke. Wewe usiite mme wa ule mwanamke. Wewe chukua mke wako, ita mwanamke uliyezini naye, kaeni nyinyi. Hivi ndivyo gisi dhambi ya uzinzi inavyotengenezwa. Ukienda kinyume ya hapa, eti mchungaji sijui padri, uongo wako. Ita ule mwanamke na mke wako na wewe, ambia ule mwanamke, mama, naomba unisamehe, nilizini na wewe. Mke wangu unisamehe, nilizini na huyo mwanamke. Dhambi kwisha. Hamjawahi kufanya uzinzi, haujawahi kufanya uzinzi mbele za Mungu. Mwanamke pia ni hivyo hivyo. Kama ulitembea vibaya ukaenda nje ya ndoa yako, ita mme wako, omba mme wako msamaha. Baadaye chukua mme wako, nenda na mme wako kwa mwanaume uliyezini naye. Omba mme wako msamaha mbele ya mwanaume uliyezini naye, na omba mwanaume uliyezini naye msamaha mbele ya mme wako. Sasa yule mwanamke na yeye pia sasa kwa muhula wake ndo ataleta sasa mme wake, au yule mme na yeye kwa muhula wake ndo ataleta sasa mke wake kwako. Kwa hiyo hivyo ndivyo kisi dhambi ya uzinzi inavyotengenezwa. Nitaambia rafiki yangu Jacktan hapa, tutaandaa somo maalum jinsi gani ya kutengeneza dhambi, sababu watu wana dhambi chungu mzima na wanafikiri wamezitengeneza, kumbe bado wako nazo na wanajaa na hizo dhambi. Kwa hiyo tutaandaa somo maalum jinsi gani ya kutengeneza dhambi kwa dhambi. Ulisema uongo, unatengenezaje hiyo dhambi? Kwa mfano umenidanganya mimi, alafu unaenda kwa padri, unaambia padri, padri nisamee, nilidanganya mchungaji. Unasema uongo pale. Lazima uje kwangu mimi uliyenidanganya, uniombe msamaha kwa uongo uliosema kwangu. Yes. Kwa hiyo basi tunaweza tukaendelee, tunaweza tukasonge mbele kidogo hapa. Na kama nilivyowaambia tangu mwanzo, kichwa cha ndoa ni mwanamume, hakuna mwingine, na mtawala katika ndoa ni mwanaume. Kwa hiyo mwanamke unaombwa kutii mme wako. Sema amen. Lazima utii mme wako, uwe chini ya milki ya mme wako, sababu tulisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nirudilie tena hapo, nirudilie hapo haraka haraka. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Baada ya mwanamke kukosea, mwanamke kufanya dhambi, sababu mwanamume hakufanya dhambi katika shamba la Edeni. Nimesikia mwimbaji mmoja aliimba huu wimbo, kuna watu wengine wanaimba bwana, utafikiria wasomi Biblia, eti mwanamume alikosea. Mwanamume hajakosea bwana. Mwanamume amekosea kitu gani? Hakukosea. Mwanamume hakukosea. Biblia ndio inasema mwanamume hakukosea. Aliyekosea katika shamba la Edeni ni mwanamke. Sema amen. Kwa hiyo mwanamume yeye walimletea tunda ambalo mwanamke alikuwa ameshakula sehemu na yeye akala. Kosa yake kwa. Sasa baada ya kufanya hili kosa, adhabu zikaanza kuanguka. Adhabu ya kwanza ya mwanamke baada ya kukosea ni kuzaa kwa uchungu. Ndio maana wanawake wote duniani leo wanazaa kwa uchungu. Hakuna anayezaa kwa raha. Mzungu, mweusi, Mjerumani, Marekani, Mwafrika, kila mwanamke ikifika siku ya kuzaa anataabika. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Mungu. Ndio maana naambiaga wanawake, ukianza kusikia uchungu wako wa kuzaa, usilaumu mume wako. Sio kosa ya mume wako, ni kosa yako uliofanya kwenye shamba la Edeni ulipowakilishwa na mama yako Hawa. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto. Hata hivyo hamu yako itakuwa kwa mume wako, naye, yaani huyo mume wako, naye atakutawala. Sema amen. Kwa hiyo mwanamke yeyote aliye ndani ya nyumba anatawaliwa na mume wake. Ukubali ukatae, mume wako ndiye mtawala, na yeye ndiye kichwa, yeye ndiye kiongozi.
Akikwambia leo usiende kwa shangazi na usiende. Sema amen. Na wewe mwanamume ukikubali kutawaliwa na mke wako ndani ya nyumba, wewe ni mbumbumbu sana. Na anakuambia ukifa utaenda kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu umevunja neno la Mungu. Kwa hiyo mabinti ambao hamjaolewa, ikiwa hauwezi kubali kutawaliwa ndani ya nyumba na mwanamume, bora usiolewe. Sababu hakuna mwanamume ambaye atakubali mke wake ampande juu ya kichwa. Kila mwanamume mwenye akili timamu lazima yeye awe mtawala. Wanaume wote dunia mzima ni hivyo. Lazima yeye awe mtawala. Twende haraka haraka hapa katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23. Nasoma hapa katika jina la Yesu Kristo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23 au tuanze mstari wa 21 basi. Hali mnanyenyekeana katika kichwa cha Kristo. Enyi wake, sikiliza hapo. Enyi wake watiini waume zenu. Huyu ni Mungu eh? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Sema amen. Hii ndio Biblia ndugu yangu. Tuishi kulingana na neno la Mungu. Wanawake wote, tii mume wako. Kutii maana yake nini? Kutii maana yake kuheshimu amri unazopewa na baba yako. Kutii maana yake kuheshimu amri unazopewa na mume wako. Wakati huko jikoni kwa mfano unasonga ugali. Unasonga ugali wa sembe jikoni. Mume wako anakuja. Unasonga ugali, mume wako anakuja na kuambia nipe maji ya kunywa. Hacha ugali jikoni, kama utaungua uungue, nenda ukachukulie mume wako maji ya kunywa. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mume wako, yeye ndio kichwa. Wewe ni kiwiliwili, wewe hauna haja ya kukataa. Sasa sikiliza vizuri hapa. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Haleluya. Wanaume Bwana wabariki sana. Ndio maana naambiaga watu, mtu kuzaliwa mwanaume ni neema ya kipekee. Ni neema bwana. Hizi ni wanaume bwana, sisi ni dume bwana. Na kwa taarifa yako hata Mungu ni mwanaume. Na malaika wote, hakuna malaika mwanamke, wote ni wanaume. Kwa hiyo mwanaume ni maumbile halisi ya Mungu. Ndio maana mwanamke hapana kucheka mwanaume. Naambia mabinti sana, hapana kutaniana mwanaume. Mwanaume ni mwanaume. Utasema sasa wewe huko mtu wa mfumo dume. Sio mimi mtu wa mfumo dume, ni Mungu alianzisha hivyo. Akampa mwanamume madaraka ya kutawala. Sababu hapa si tuko wawili tu, sisi na nyinyi. Hapa tuko wawili tu, wanawake na wanaume. Na sisi wawili, mmoja akapewa madaraka ya kutawala mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sisi ndio watawala. Hiyo sio kujivuna, hiyo ni kweli kulingana na neno la Mungu. Lakini sasa utawala wetu unalinganishwa na utawala wa Kristo anavyotawala kanisa. Ina maana sio utawala wa kidikteta. Ina maana ni utawala wa kupenda, kama Yesu alivyokubali kuja kufa kwa ajili yetu. Yesu akakubali kupata mateso kwa ajili yetu, na sisi tukubali kufa kwa ajili ya wake zetu, tukubali kupata mateso kwa ajili ya wake zetu, kama Yesu alivyokubali kuteseka kwa ajili ya kanisa. Ndio utawala wenyewe huo. Kwa hiyo sio kujifanya bwana mkubwa na dikteta kwa mke wako. Sio hivyo tena. Hapo umeenda mbali. Ndio maana sikiliza hapa, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo utawale mke wako kama gisi Kristo anavyotawala kanisa. Je, Kristo analipiga kanisa? Hapana. Kwa hiyo mwanamume yeyote anayepiga mke wake, huyo ni mshamba au ni mpumbavu katika lugha nyingine. Sababu gani? Madaraka uliyoyapewa sio madaraka ya kupiga, bali ni madaraka kama Kristo anavyotawala kanisa. Na yeye ni mwokozi na mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake na wao wawatii waume zao katika kila jambo. Yaani kama kanisa linavyotii Kristo, Wake na wao watii waume zenu. Sikia sasa hapa, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hiyo tunaomba wanaume kutawala wake zetu na kuwapenda kama jinsi Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo kila mwanamke ndani ya ndoa lazima akubali kutawaliwa na mume wake. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, hapa niko katika Wathesalonike. Mimi nasema Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Yes, 11 na mstari wa 13. Aya, tunaenda hapo Wakorinto wa kwanza 11 na mstari wa 13. Nasoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi, sikiliza hapa. Na mstari wa 13. Je, Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 13. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Lakini mtu awaye yote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisani kwetu. Hapa sasa Jacktan anacheka sababu ana nywele ndefu. Hapa sasa ndo kuna jambo lingine. Nitaanza hapo juu, baadaye ndo nitashuka hapa niwaonyeshe. Mwanamume haruhusiwi kuwa na nywele ndefu. Sasa nywele ndefu ni nini? Ndo hapa wacha niambie Jacktan kwamba hizo zako sio nywele ndefu. Mwanamume haruhusiwi kuwa na nywele ndefu. Anayeruhusiwa kuwa na nywele ndefu ni mwanamke. Kwa nini mwanamke awe na nywele ndefu? Kwa sababu zile nywele za mwanamke ni ishara ya kifuniko cha kichwa chake. Yaani anafunika kichwa, anamaanisha kwamba yeye sio kichwa, yeye ni kiwiliwili. Ndio maana anafunika kile kichwa kuonesha kwamba anatawaliwa na mume wake ambaye ni kichwa. Kwa hiyo zile nywele zinafunika kichwa chake. Ndio maana mwanamke akikata nywele ni mwanamke mkosa adabu, kulingana na maandiko, sio mimi. Mwanamke akikata nywele, sisi katika kanisa letu una ruksa ya kumfukuza. Ina maana ametangaza wazi ya kwamba yeye hatawaliwi na mwanamume. Ndiyo sababu, ndiyo maana ya mwanamke kukata nywele. Hebu nianze basi hapa juu, 11 mstari wa pili. Sikiliza. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyotolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Juu ya kila mwanamume ni Kristo peke yake, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Sema amen. Kichwa cha kila mwanamke, Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapotoa unabii, naye amefunika kichwa, anaaibisha kichwa chake. Maneno ya Mungu Bwana ni matamu. Leo unaona watu wanaingia makanisani na makofia, wengine wanaingia makanisani. Baba, hauruhusiki kufunika kichwa, wewe ndo kichwa. Sema amen. Hauruhusiki wewe kufunika kichwa. Wewe una ruksa ya kutosha hata nywele hizi, yaani uonyeshe kichwa. Wewe ndo kichwa bwana. Wewe tena unafunikaje kichwa? Ndio maana Biblia imesema hivi, unapofunika kichwa yani unajiaibisha. Kila mwanamume asalipo au anapotoa unabii naye amefunikwa kichwa, anaaibisha kichwa chake. Unajiaibisha unapofanya hivyo. Bali kila mwanamke, sikiliza sasa hapa. Bali kila mwanamke asalipo au anapotoa unabii bila kufunika kichwa, anaaibisha kichwa chake. Unasikia vizuri hapo eh? Kwa hiyo mwanamke sasa ndiye anayepewa ruksa ya kufunika kichwa chake. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio kichwa. Ile ni ishara, alama ya kutangaza wazi kwamba mimi mwanamke nimefunika kichwa changu, sababu mimi sio kichwa, kichwa changu ni mume wangu. Kwa hiyo nimeficha hiki kichwa. Na kifuniko ni nini?
Ndio hapo tena. Kifuniko ni nini cha kichwa? Biblia itatuambia. Kifuniko sio kitambaa. Kifuniko ni nywele zako. Sema amen. Kwa hiyo kifuniko cha kichwa chako ni, ndio maana kila mwanamume lazima afanye mbinu zote mke wake awe na nywele. Kama ni mafuta, mtafutie mafuta. Kama ni mafuta mazuri, tafutia mke wako mafuta mazuri, awe na nywele zitakazofunika kichwa chake. Sio kuweka kitambaa juu. Hapana. Ndio walokole wengi leo kila mtu anakaa kitambaa lakini hana nywele. Bado huko makosani. Subiri niendelee. Bali kila mwanamke asalipo au anapotoa unabii bila kufunika kichwa, anaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Aha. Ni sawasawa na nani? Na yule, yani usipofunika kichwa uko sawasawa na aliyenyolewa. Ndio maana nimesema hivi, kifuniko cha mwanamke sio kitambaa. Kifuniko cha mwanamke ni nywele zake. Hivi Mungu kweli anaweza akakupe kifuniko alafu akakwambia ni kitambaa? Hakuna kitu kama hicho. Mungu anakupa kifuniko ni nywele zako. Kwa hiyo sisi wanaume tuna jukumu hilo. Hivi tu kwanza, mimi leo mke wangu amenipigia simu, ameniambia Sheri, sababu tunaitana Sheri, si unajua tena mapenzi bwana. Sheri, ukija uniletee mafuta ya nywele mazuri. Na nikamwambia ndiyo mke wangu, nikifanikiwa nitakuletea mafuta ya nywele mazuri. Kwa nini mimi pia ninalazimika kumtafutia mafuta ya nywele? Kwa sababu najua siri ya nywele zake. Nywele zake mke wangu ni ishara kwamba ananitii mimi. Leo nimeshasongea mambo ya ndoa tu. Ni ishara kwamba ananipa nafasi, anafunika kichwa chake ili kwamba mimi kichwa chake nionekane. Kwa hiyo lazima nimtafutie mke wangu mafuta mazuri ya nywele ambayo yatarefusha nywele zake ziwe kama za Wahindi. Amen, amen, amen. Bali kila mwanamke asalipo au anapotoa unabii bila kufunika kichwa chake, anaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipojifunika kichwa na akatwe nywele, nywele, Biblia imesema nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunike kichwa. Sema amen. Leo tunaona wanawake wengi wanakata nywele. Sikiliza, ili sio kwa mzaa, sio eti ni style. Ukiona mwanamke anakata nywele, sikiliza basi, Biblia hiyo sio mimi. Ukiona mke wako anakata nywele, mke wako akikata nywele, una ruhusa kumfukuza, lakini hautaoa mwingine. Kulingana na Biblia tena. Sababu pekee ya kufukuza na kuoa ni ile ya uzinzi. Sababu zingine zote unaweza ukafukuza, lakini usioe mwingine. Kwa hiyo mwanamke kukata nywele ni kosa kubwa, anatangaza kwamba yeye haiko chini ya milki ya mtu yoyote. Ndiyo maana yake hiyo. Kibibilia anatangaza kwamba yeye hakubali kutawaliwa na mme wake. Ndiyo maana ya mwanamke kukata nywele. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Mwanamume hapaswi kufunika nini? Kichwa. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Unasikia? Hatukuumbwa kwa ajili ya wanawake sisi, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Amen, amen. Ndio maana mimi nina njaa ya kuleta neno la Mungu, lakini sasa nakosa nafasi. Lakini hata hivyo Jacktan atajaribu hili. Nywele ni dalili ya kumilikiwa. Sema amen. Ni dalili ya kumilikiwa na mme wako. Sasa mwanamke anapokata nywele baadaye anaweka kitambaa, ni ujanja wa shetani. Ni ujanja wa shetani kabisa. Kwanza anatangaza wewe haumiliki. Ndio maana niliambia mabinti hivi, ikiwa utakubali kuolewa, kubali kumilikiwa na mume wako, akutawale. Yeye ndio dume bwana. Lazima akutawale. Kwa hiyo nywele ni ishara ya kumilikiwa. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa, ya kumilikiwa kichwani. Dalili ya kumilikiwa kichwani ni nywele zako kwa ajili ya malaika. Lakini katika Bwana, malaika hapa si mwingine, ni mme wako.
Mme wako ndiye malaika wako. Usifikiri kwamba ni malaika kutoka mbinguni. Wewe utamilikiwa juu ya malaika nani? Gabrieli nani? Huyo malaika hapa ni mme wako. Na tutasoma pia, maana Biblia imeliweka wazi hili kwa ajili ya malaika. Lakini katika Bwana si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Hapana, haipendezi. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Sasa twende kwa mwanamume na nywele zake ndefu. Nywele ndefu za mwanaume ni nywele gani? Hili linategemea na maumbile yako, nafikiri linategemea na maumbile. Kwa mfano wazungu, kuna wazungu wanaume ambao wana nywele ndefu mpaka zimepiga kwenye mgongo. Sasa hizo ni ndefu, yaani kusema kweli hizo ni ndefu. Na tukitazama Yesu kadri jinsi Biblia inavyomsema, Yesu alikuwa na nywele ambazo zinaishia kwenye mabega. Yaani nywele za Yesu zilikuwa zimeishia huko, na alikuwa anazikata, na hata hivyo zilikuwa ni fupi. Ina maana nywele fupi ni zile ambazo zinaishia humu mabegani, kulingana na jinsi Biblia inavyotafsiri Yesu alivyokuwa. Ndio maana niliambia Jacktan, za kwako sio ndefu, ni fupi tu, sababu hazijafika kwenye mgongo. Na nywele ndefu, kila mwanamke lazima awe na nywele ndefu ambazo zitafika mpaka huku kwenye mgongo. Sasa kulingana na mazingira yetu na maumbile ya wake zetu, hawana nywele za mtindo huo, lakini kwa ile sehemu walionayo lazima kwanza wakakae na hiyo, wakaendelee na hiyo. Amen, amen. Hiyo sehemu walionayo lazima kwanza wakatunze hiyo, na sisi waume zao tushughulike pia kuwasaidia wake zetu kutunza nywele zao. Nafikiri tumemaliza hapo kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Twende basi katika hili swala la kwa nini mtu anaoa. Nafikiri nimeshalijibu hilo. Mtu anaoa kwa sababu tatu. Ukifuatana na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, mtu anaoa kwa kusaidiana na mke wake. Mtu anaoa ili mke wake aje amsaidie, awe msaada. Nipasome pia. Nahofia kusoma kila jambo sababu saa zinakwenda na mambo bado ni mengi. Unajua mpaka hivi sijaanza hivi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi. Ina maana msaidizi wa mwanaume ni mwanamke. Na kazi ya mwanamume ndiyo kutafuta, kufanya kile, kufanya kile, na msaidizi wake ni mwanamke. Tutasoma katika Biblia mwanamke anasaidia wapi. Mwanamke kazi yake ni jikoni, kulingana na maandiko. Kulingana na maandiko. Jacktan, tutaandaa hili. Je, mwanamke anaweza akahubiri injili? Tutaliandaa pia, tutaliongea. Wahubiri wanawake. Oh, mbona Debora? Oh, mbona kulikuwa nabii mwanamke? We're gonna talk about that. Nafasi ya mwanamke kulingana na maandiko ni jikoni. Kazi ya mwanamke ni kupika chakula, kulea watoto, kulea mme wake. Yaani mimi nikitoka kazini nimechoka, nikifika nyumbani nikute mke wangu pale, anambie karibu sheri, ananibembeleza, michoko inaondoka. Hiyo tu. Mwanamke hana ruksa. Leo yuko Uganda, yuko Kampala, sijui yuko Nigeria, sijui anatafuta maisha. Wewe, nani alikwambia hivyo? Kaa nyumbani. Kama mme wako ni mbumbumbu, basi tabu hiyo. Wa kutafuta maisha ni mwanamume, sio mwanamke, kulingana na Biblia. Hapa sitaenda kombo ya Biblia. Oh, mwanamke alienda anahubiri injili Zambia. Nani alikwambia mwanamke alienda ahubiri injili Zambia? Kazi ya kuhubiri injili ni ya wanaume, sio ya wanawake. Basi wewe mwanamke hauna ruksa ya kutawala.
Ni maandiko, sio mimi. Sasa utasema kwani Kongo hamna hata manyumba 10 wanawake? Tunao, lakini Biblia lazima tuiseme, tuiongee kama jinsi ilivyo, na hatuwezi kuepesha hili. Yani lazima tuongee kweli, na hii ndio ujasiri wa watumishi wa Mungu, wanaongea kweli. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi. Kwanza, mwanamke ni nani? Ni msaidizi. Pili, tunaoa wanawake kwa ajili ya kujiridhisha tamaa za kimwili. Twende hapa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Yes, sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wanasikia. Basi kuhusu mambo yale niliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa. Kwa sababu ya nini? Ya zinaa. Kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe. Sasa utaniambia eti kuoa wanawake zaidi ya mmoja ni kweli? Ni kosa hiyo, ni dhambi hiyo. Hata dini yako ikuruhusu kuoa eti uoe hata 10, maadamu uwe na uwezo wa kuwalisha. Sijui ni Alawa Kibalonjo alisema, wewe ukifa utahukumiwa na nini? Utahukumiwa na neno la Mungu. Wewe mwanamke anaolewa na mwanaume mmoja na mwanaume mmoja anaolewa na mwanamke mmoja, full stop, hakuna kingine tofauti ya hicho. Hiyo ndio neno. Naendelea hapa. Basi kuhusu mambo yale niliyoandikia, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mke wake haki yake, na hivyo hivyo mke na ampe mume wake haki yake. Kwa sababu ya nini? Ya zinaa. Kwa hiyo tunaoa kwa sababu ya zinaa. Sababu ya pili. Sababu ya tatu ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza 28 inasema hivi, hapa nasoma: Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Sababu ya pili ya kuoa ni kuzaa na kuongezeka, ndio maana tunaoa. Kwa hiyo unapooa zaa, hata kama ni watoto 10 zaa, kama ni 20 zaa, kama ni 30 zaa. Sasa utaniambia mbona kuna uzazi wa mpango? Sikiliza, shetani ni yule yule. Sisi tangu mwanzo shetani hapendagi watu wazaane, na ni desturi ya shetani, na shetani hapendi watoto na hapendi watu wazae wengi. Ndio maana haya yote mambo sijui kuweka kijiti, sijui kwenda kufunga uzazi, sijui hatutaki kuwa na watoto wengi, ni mapepo ya shetani yanakusumbua. Sababu shetani anaua watoto siku zote. Kumbuka wakati wa Musa, nani aliyeua watoto? Ni shetani yule yule, akapitia Farao, akaua watoto kweli kweli. Yule yule shetani asiyependa watoto, wakati wa Yesu alipozaliwa tena, waliua watoto kweli. Kwa hiyo wakati huu sasa shetani haui watoto kwa kuwakata na mpanga, anaua watoto kupitia mipango ya uzazi. Kwa hiyo unapoingia katika haya masuala ya kishetani haya, sijui ya mpango wa uzazi, tuzae tu watoto wawili, tuzae watoto watatu, ujue uko kinyume ya neno la Mungu, na Mungu atakuhukumu kwa hilo. Mungu akikupa uzao, zaa. Mungu akikupa uzao, zaa. Ukiwa unazaa salama, zaa watoto. Kama ni 10 sawa, kama ni 20 sawa, kama ni 30 sawa. Oh, sasa watakulaje? Hivi wanakulaje au ulionao? Wanakula kwa nguvu zako. Anayeshughulika na watoto ni Mungu, anayelinda watoto ni Mungu, anayelisha watoto wetu ni Mungu, anayewavika ni Mungu. Wewe kazi ni moja tu, ishi kulingana na neno na zaa. Sababu ni neno la Mungu. Zaeni.
Lakini wanasema kwamba Mungu pia ni wa utaratibu, mtumishi,
Utaratibu wa Mungu ni neno lake. Kwa hiyo hakuna utaratibu ulio kinyume ya neno, ndo shetani.
kwamba kila kitu Mungu ameruhusu pia kuwe na kiasi kwa kila jambo.
Kiasi ni katika neno lake. Sasa ndo hapo Jacktan, hakuna kitu kilicho kinyume ya neno ambayo ni Mungu. Mungu katika mawasiliano yake na mwanadamu yote amejifunga katika neno lake. Mawazo yoyote mazuri yaliyo kinyume ya neno, hata yametoka kwa askofu, ni shetani, ndiyo mbegu ya itilafu. Kwa hiyo kila jambo lolote ambalo ni nzuri lililo kinyume ya neno la Mungu ni jambo la shetani. Mungu alishasema zaeni ongezekeni. Amesema wapi wekeni kijiti? Mungu ameshasema zaeni ongezekeni. Amesema wapi mzae uzazi wa mpango?
Mungu ameshasema zaeni, ongeza. Amesema wapi fungeni uzazi? Hakuna mahali hata moja katika Biblia ambapo Mungu amesema wekeni kijiti, fanyeni uzazi wa mpango. Ni mpango wa shetani Jacktan, kujaribu kufanya wanadamu wasiwe wengi duniani. Sasa atafanya kwa staili gani? Analetea watu masuala ya haki, sijui nini, sijui nini, sijui kiasi. Mimi nikwambie nina wangapi hivi? 7. Nina 7 na bado mke wangu ni mzuri, ana afya nzuri, na hivi tena ni mjamzito, anaingia wa 8 sasa. Yaani mtoto wa 8. Na tunaendelea tu, maadamu Mungu ametupa tukuzaa, wapi shida? Rafiki yangu mimi ana 12. Na tunasonga mbele, watoto wanasoma vizuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri na wako salama. Sio kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu ya Mungu. Mungu anawashughulikia. Ukikaa katika neno la Mungu Jacktan, Mungu atakushughulikia. Shida ni kwamba sisi tunatoka katika neno. Hebu niambie, Obama, rais aliyekuwa rais wa Marekani, si ana wawili tu? Alikosa pesa za kulisha kama wangekuwa 10? Si unaona? Hivi Obama kama angekuwa na watoto 10 kweli angeshindwa kuwalisha na kuwavisha na kuwapeleka shuleni? Kwa hiyo mambo mengine ni shetani, sio Mungu. Mungu akikupa kuzaa watoto, zaa. Naambia wanawake wote leo ambao wameweka vijiti katika mikono yao eti sababu asizae, hiyo ni dhambi na Mungu atakulipiza kwa hilo. Ondoa hicho kitu. Naambia wanawake wote wanaokataa kutembea na waume zao eti sababu wasizae watoto, sijui wataharibu shepu, sijui ujinga gani huo, eti akizaa watoto wengi kwani wewe uliumbwa kwa ajili ya shepu? Uliumbwa kwa ajili ya mume wako. Mungu kama amewapa watoto wa kuzaa, zaeni. Kama mtafikisha 10 sawa. Nimeona mama mmoja Uganda amefikisha 32. Nikasema congratulations. Huyu mama huyu hata Mungu amemuunga mkono. Zaa, go on, move forward. Kama ni 20 sawa. Kwa hiyo hatuna verse yeyote ya Biblia ambayo imeruhusu kutokuzaa watoto au kutokupenda watoto. Biblia nzima inaturuhusu tuendelee kuzaa watoto. Hilo nafikiri tumemaliza. Ndio sababu hizo tatu ambazo zinatufanya tuoe. Nani anayepana mke? Nani ana uwezo wa kukupa mke? Nilikuwa nimeshaligusia. Ukisoma katika kitabu cha Methali 19 na mstari wa 14. Sikiliza hapa, inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mke, mtu anapewa mke na Mungu peke yake, sababu ni Mungu peke yake ajuaye mke wako ni nani. Ndio maana Mungu ndiye aliyepatia Adamu mke katika shamba la Edeni, na leo pia anayepatia mwanadamu yoyote mke si mwingine isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ukioa mwanamke eti sababu mmekutana barabarani, ukaona sijui ana makalio makubwa, ukasema yani nikikuona wewe nasikia roho inadunda, una mapepo, shetani huyo. Ukiona mwanamke sababu anafanyaga kazi nyingi, alafu nasema nikioa huyu kweli atakuwa anabeba mikungu ya ndizi kutoka shambani, mapepo ya shetani hayo. Hatuoe mwanamke sababu ni mfanyakazi sana. Hatuoe mwanamke sababu ana kipato. Hatuoe mwanamke sababu baba yake ni tajiri. Hatuoe mwanamke sababu yeye ni mrefu, mweupe, sijui nini. Tunaoa mwanamke kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu akuonyeshe huyu ndiye mke wako. Kwa hiyo ukitaka kuoa kijana ambaye hujaoa, nenda kwenye magoti, uliza Mungu mke wako ni nani, na Mungu yeye mwenyewe atakuonyesha mke wako ni nani. Binti pia hivyo hivyo, nenda kwenye magoti, uliza Mungu mke wako ni nani. Sababu kuoa mwanamke ambaye si mke wako ni jambo mbaya sana tena sana. Ni taabu, shida, migogoro, fujo, vurugu katika nyumba, mtaaluki. Itakuwa ndoa ya kila siku, magumu na matatizo. Kuoa mke ambaye sio mke wako, baba baba baba, utajuta, utasema ningejua singelioa. Yaani hakuna kitu kinavuruga ndoa kama mtu kuoa mke ambaye sio mke wake. Hiyo ni taabu, ni shida, ni vurugu. Na wengi wako hivyo, wameoa wake ambao sio wake zao kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo Jacktan, wacha niishie hapa leo kuhusu hili swala la ndoa. Nafikiri nimeongea mengi sana.
Yeyote aliye na swali karibu ukajibu. Bwana Yesu awabariki. Asanteni. Asante sana, nashukuru sana kwa wote ambao wamesikiliza. Mimi naitwa Langi Stany. Unaweza ukasema ndugu Langi. Natokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Sio Congo Brazzaville, ni Congo Kinshasa, sababu Kongo ni mbili. Na ni mtumishi wa Bwana, na yoyote ambaye anaweza akawe na swali, karibu sana. Waweza kunipata haraka haraka kwenye namba yangu ya simu ya WhatsApp ni +243, yani kujumlisha 243 819 33 20 10. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp, utanipata hapo, na ukiwa na swali utanipata hapo. Ukiwa na mwaliko sijue kuja kanisani kwako kutoa neno la Bwana, niko tayari, utanipata hapo. Na pia kwenye WhatsApp waweza kunipata tu, unaandika Langi Stany. Oh, sorry, kwenye Facebook unaandika tu Langi Stany, utaona account yangu hapo. Na nina account mbili, moja hivi ya zamani ambayo situmii tena, nilisaulika password, na nyingine sasa ambayo ninatumia ile, ukiona ukifungua ile utaona mahubiri pale ambapo nimeanza na mahubiri. Kwa hiyo hiyo ndio account ambayo ninatumia kwa sasa kwa Facebook. Ya ndo hapo kwa kunipata rahisi. Ya kwenye YouTube pia ni hivyo tu, Langi Stany, unaandika tu Langi Stany utaona account yangu pale. Nimeishaweka video kama tatu pale na nitaendelea kuweka video pale. Kwa hiyo mnaweza mka subscribe, ni kitu nzuri sana ili kwamba followers wawe wengi, tuendelee kutoa neno la Mungu pia kupitia njia ya YouTube. Asanteni sana.